Ukizungumzia motion graphics designing, kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana kuweza kujifunza, na maanisha graph editor. Graph editor ni kitu cha muhimu sana kuweza kujifunza kwa sababu katika graph editor ndipo unapoweza kufine tune motion katika graphics zako ambazo umezifanya katika Adobe After Effects. Sasa graph editor ni kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo. Tuanze kwa kutengeneza simple animation katika Adobe After Effects ili tuweze kuangalia namna graph editor inaweza kutumika. Okay, tutakuja katika composition panel, new composition, tutatengeneza duara letu la kwanza. Labda tunahitaji duara letu kuanzia frame ya 4 itoke katika point A ije katika point B. Tuvute kidogo keyframe, labda tuseme mpaka point B iwe ni sekunde ya pili. Okay. Okay. Tupunguze, yes. Tupunguze timeline, right click, trim hapo. Shida kwa sababu hatuhitaji lolote likubwa namna hiyo. Sasa ukija katika option ya graph editor utaona kuwa kuna kitu chochote ambacho kinaonekana katika graph editor simply because hakuna layer yoyote ambayo tumeiselect wala hakuna keyframe yoyote ambayo tumeiselect. Kwa hiyo ndio maana hatuoni chochote. Okay, ukiselect hizo keyframes ukaja katika graph editor, ukiangalia utaona kwamba kuna zinazoonekana ni selected properties za position X na position Y. Utarudi katika graph editor ili uweze kuweza kufine tune hizo motion ya keyframe zako. Uta right click, utakuja kwenye keyframe assistant, utachagua unahitaji is is, is in au is out. Is is. Yes. Ukichagua is is, ukija katika graph editor utaona, anyway, ngoja tubadilishe hapa katika hiyo ionekane speed graph. Yes, utaona katika is is mwanzoni animation inaanza kwa speed ndogo, katikati na kwa kubwa, mwisho inaishia na ndogo. Utaona hiyo. Yes. Tunakuwa tunazibadilisha hizi keyframes kwa sababu by default our Cinema for nini, I mean our After Effects, ukiweka keyframe katika layer zako, wao wenyewe wanakuwekea kama zinakuwa linear mpaka wewe pale utakapozibadilisha. Unaposema kwamba ni linear keyframe, ina maana hakuna speed ambayo inabadilika kuanzia mwanzo mwa keyframe moja kwenda keyframe nyingine. Sasa labda tuseme tunahitaji kwamba mwishoni hapa katika graph speed iishie ikiwa chini, lakini mwanzo ianze na speed kubwa kidogo motion yetu. Utaona hapa. Yes. Unaona? Yeah. Kuna uhuru fulani kwamba unaweza ukacheza na hii graph yako mpaka upate ile motion ambayo unaifikiria. Mfano unaweza uka adjust labda kidogo kwamba hapa mwanzo ianze kwa spidi kubwa zaidi ya mwanzo. Utaona? Alafu mwisho ishie kwa spidi kama hiyo. Kwa hiyo utaona kwa kutumia graph editor unaweza kubadilisha ukapata motion ya tofauti tofauti bila hata kuweza kuongeza keyframe nyingine. Na faida nyingine zaidi kwenye graph editor, utaona kwamba zile properties ambazo ulikuwa unaziona kule katika keyframe, uki right click keyframe, hizi hapa keyframe assistant zote is is, is in, is out. Ukiwa katika graph editor ukiselect tu hiyo motion curve, utaona kwamba Properties zote za key unaziona hapa. Kwa kutumia graph editor unaweza kuongeza keyframe ukiwa huku huku katika graph editor bila kurudi katika timeline panel ya kawaida, kwa sababu unaweza ukaja hapa katika select motion curve, okay, ukaja katika pen tool au shortcut yake ni G, ukaja ukaongeza tu kwamba nahitaji kuongeza key labda hapa katikati, umeona? Na ukishaongeza moja kwa moja utaona kwamba kuna hizi base ya handles. Katika hizi base ya handles means unaweza uka manipulate hizi handles ukapata motion ambayo unahitaji wewe. Ukishaona hizi handles zinaonekana ni kwamba unaweza kuzishika na kuzi manipulate au kuzitwist kwa namna ile ambayo unahitaji. Tu play hapa tuone motion inavyoonekana. Yes, umeona? Kuna motion fulani ambayo inaonekana kwamba kama kuna delay inatokea alafu motion inamalizika. Na ukirudi katika timeline kawaida utaona kwamba kuna key imeongezeka hapa. Hii key ni hii ambayo umeongeza katika graph editor kwa kutumia pen tool. Points zinazoonekana katika graph editor ndio keyframe au ukirudi katika timeline panel. Kwa kutumia graph editor unaweza ku fine tune motion ya maandishi, motion ya elements au kitu chochote ambacho umefanya motion katika After Effects. Mfano tuseme basi tu fine tune motion ya text. Tuzime hizi layers tulizo nazo, tuandike labda, tuje katika animate, labda tu animate tracking. Tuseme katika sekunde ya kwanza iwe katika tracking ipo 0, wakati mwanzo kabisa kwenye tracking labda tuseme iwe kwenye 300. Kwa tukiplay mwanzo tutaona tu, yeah, ni kwamba maandishi yapo motion ya kawaida kwa sababu keyframe tulizotumia zipo linear kama zilivyo zinakuwa by default katika After Effects. Tutakachokifanya, tuta right click hizi keyframes, tutakuja kwenye keyframe assistant, tutaweka ease in. Katika ease in mwanzo tukiplay utaona yes, ni motion nzuri tayari katika baada ya kuweka ease in, lakini kwa sababu tunafikiri tunaweza tukai fine tune zaidi katika graph editor, basi tutakuja katika graph editor na tukiangalia hii ndo motion curve ambayo tuko nayo. Tutakachokifanya, tutakuja katika handle hii hapa, tutairudisha huku mwanzo na tutachukua handle nyingine ya huku mwanzo, tutairudisha huku mwanzo zaidi. Tuangalie hapa, utaona kiplay. Yes, interesting ni kwamba motion, unaona sasa hivi unapata motion fulani ambayo ni nzuri zaidi. Yeah, graph editor ni kitu rahisi sana kuweza kujifunza, lakini niamini mimi, katika graph editor unaweza kufine tune motion graphics zako katika Adobe After Effects na ukapata motion ambazo ni za kiushindani zaidi na motion ambazo mtu ukimwelezea unafanya motion graphics, akiangalia tu namna umezifanyia motion, hata simple elements tu, just kuanimate pengine text au shape elements, akagundua kabisa kwamba yes, uko vizuri katika motion graphics designing. Na kitu kimoja cha mwisho nikukumbushe, usiache kubonyeza button ya subscribe inayoonekana hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika YouTube channel yetu. Na kwa niaba ya timu nzima ya LanternMood Studios, naitwa Hans Magoyo. Tuonane katika video ijayo.
This video is powered by GoTune.